Mkanda wako unajua wa PSG, lakini sasa unaenda kuwania mkanda wa WBF. Nini hasa ambacho unaweza kuzungumza?
Mimi siwezi kuzungumza mengi sana, nashukuru nimefika salama na hali yangu kiafya iko sawa. Basi tarehe 30 uwanja Majimaji pale tufanye mambo yetu.
Maandalizi mazuri, lakini pia wana hamu na shauku kubwa.
Naam.
Niwaambie tu kwamba sasa tayari tumeshakanyaga ardhi ya Songea. Uwanja wa kuchezea ngumi ni Ulingo, na hata shirika letu la ndege limetoa ndege maalum kwa ajili ya pambano hili. Sema kazini, ndege itarudi Jumapili kutoka Songea. Hakuna ndege ya Songea kutoka Jumapili kurudi Dar es Salaam, lakini safari hii ipo maalum kwa ajili ya pambano hili.
Niko tayari kwa kupambana. Mimi nitampiga KO raundi za mapema kabisa.
Kwanza hii naweza nikasema ni heshima moja kubwa sana. Kwa hiyo mimi sitaki niwaangushe, waje pale waangalie kwamba mtu kazi, mtu mbaya anakuja kufanya kitu gani, kwa sababu najua ndugu zangu walikuwa wanapenda sana waje kuangalia mtu mbaya anafanya nini.
Naam.
Kwa hiyo mimi nasema hii nimepokea kwa mzee wangu hapa, babu yangu, nashukuru sana. Kwa hiyo tu tarehe 30 watu waje uwanja Majimaji. Kwa hiyo mimi naona huku ndugu zangu nimekuja kuonyesha show. Kama kawaida tarehe 30 tusikose uwanja Majimaji, mje kuangalia ngumi biliani. Mkongo hatoki, kaja nyumbani. Huku kaja nyumbani kwetu hatoki. Tutampiga kwa kila staili. Kwa hiyo mimi nimekuja kuonyesha ndugu zangu damu damu. Naona watu wengi mlikuwa mnaangalia KO KO kwenye TV. Sasa hivi mnakuja kuiona huku Songea nyumbani. Hakuna kukosa. Mtu mbaya, nusu mtu nusu jini, njoo kuiangalia pale. Mnakuja kuangalia ngumi biliani, ngumi udambu udambu. Kama karibuni sana. Asanteni, karibuni sana.
Bana, jambo lenyewe ni tarehe 30 ya mwezi wa 7. Hizi ni amsha amsha tu. Seleman Kidunda DJ, DJ, DJ. Unajua tuko hapa kwa hisani kubwa ya JWTZ mwanangu. Kwa hiyo fanya kazi kidogo kikamanda. Asante na heshima iendelee kusalia kwa Seleman Kidunda mwanangu. Huyo hapo tarehe 30 mwezi wa 7.
Kidunda kutoka JWTZ. Seleman Kidunda, karibu Songea.
Mkuu wa makumbusho ya Majimaji, alafu atampeleka kwenda kuangalia au kuzuru makaburi ya mashujaa wa Majimaji.
Kaburi halaiki, baadaye atakwenda kaburi la Chifu Songea ambaye leo yeye ni mjukuu wake, ametawazwa rasmi na mzee Mbano. Akitoka hapa atakuja kwenye makaburi, kwenye jukwaa la mashujaa wa vita vya Kagera. Baada hapo ratiba nyingine tutawatangazieni. Kwa hiyo tunaomba mnaongoza gari la shujaa wetu ateremke aje apokelewe na mhifadhi mkuu wa makumbusho haya, ili naye atatoa maelezo mafupi, baadaye ataelekea sehemu za makaburi hayo. Karibu tafadhali.
Lakini viongozi kutokea katika vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyama pamoja na wote ambao wapo. Seleman Kidunda hivi ndivyo ambavyo anakaribishwa katika eneo la mashujaa, na sasa hivi moja kwa moja atapokelewa na muhifadhi wa eneo hili tayari kwa ajili ya maelekezo mengine. Karibu sana Kidunda, wasalimie basi hata wazee wetu maeneo haya. Hili ndilo eneo ambalo mashujaa walipumzika, mashujaa wa vita vya Majimaji na mashujaa wengine ambao walipigana vita mbalimbali kama sehemu ya uzalendo wao kwa taifa. Kuelekea tarehe 30, heshima imetolewa kwa bondia Seleman Kidunda. Na sasa hivi moja kwa moja nirejeshe maiki hii kwa mwenyeji wetu.
Ndugu yetu Kidunda, tafadhali karibu upokewe na mhifadhi wa makumbusho ya Majimaji, na baadaye atatoa maelekezo nini tunafanya ili tuweze kumaliza ratiba yetu. Karibu tafadhali.
Nashukuru sana. Nashukuru kwa ujio wako Seleman Kidunda, shujaa, na umefika viwanja vya mashujaa. Ni bahati ambayo tumekuwa nayo kuwepo kwako hapa, kwa sababu wewe ni mshiriki mkubwa sana katika ndondi na ni shujaa, na leo ilikuwa ni siku ya mashujaa. Muda mfupi tumekuwa tukiwakilisha hii siku adhimu ambayo pia kule Dodoma imefanyika kama kitaifa, na Mheshimiwa Rais ndiye alikuwa mgeni rasmi, na hapa kwetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndiye alikuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo tumefanya shughuli za kuweka mashada, lakini pia kuweka silaha za jadi katika mnara wa mashujaa. Kwa ufupi, naitwa Baltazari Nyamusia, ni mhifadhi wa makumbusho haya ya kumbukumbu ya vita ya Majimaji, na hapa tupo viwanja vya makumbusho ya vita ya Majimaji, na hata shindano lako litaenda kufanyika kwenye viwanja vya mpira wa Majimaji. Hivi viwanja viwili hapa na kule Majimaji vimezinduliwa siku moja mwaka 1980. Sasa hapa tulipo ni makumbusho ya vita Majimaji, kama nilivyosema awali, imezinduliwa mwaka 1980 na ilijengwa kwa makusudi ya kutunza historia adhimu ya kumbukumbu za vita vya Majimaji. Kumbuka mwaka 1905 hadi na 7 wapambanaji tofauti wakiwemo na Wangoni na makabila mengine kuanzia kule Kilwa Kipatimo walipigana kumpinga mkoloni wa Kijerumani kwa sababu alikuwa amekuja kuvamia himaya yetu. Sasa mashujaa hao walipigana wakafa, lakini kwa kutetea maslahi mapana ya taifa lao, na hapa ndipo walikozikwa. Na baada ya kuwa wamezikwa hapa, yakajengwa haya makumbusho ambayo leo tunayashuhudia, zikiwemo sanamu 12 za hao machifu wa Kingoni, lakini pia na mbele yetu kuna sanamu ambayo ni ya kumbukumbu ya wananchi, wanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Kumbuka mwaka 78 79, wewe una kumbukumbu nzuri, Nduli Idi Amin alivamia Tanzania, lakini kwa sababu sisi hatukutaka kutawaliwa, kuingiliwa katika nchi yetu, amiri jeshi mkuu wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati alale mahala pema peponi, akaamuru kwamba wanajeshi wakitoka maeneo ya vitani, basi kule ambako wanakwenda yajengwe makumbusho, pia yajengwe sanamu. Sasa hapa tukapata bahati, tukapata makumbusho kumbukumbu ya vita Majimaji, lakini pia tukapata sanamu kubwa ambayo tunaiona upande wetu wa kushoto, ambayo inamuonyesha askari akiwa amebeba mestin, amebeba bunduki, amebeba begi pamoja na kofia ya chuma tayari kwa kwenda kupambana na vita. Na wewe kwa sababu ni askari mwanajeshi na pia ni mwanandondi mashuhuri, basi umekaribishwa sana katika viwanja hivi. Kwa ufupi, hiyo vita ya Majimaji ina historia ndefu sana, lakini kuweka ufupi ni kwamba hao wapiganaji hawakutaka kutawaliwa, ndio maana walisababisha hata sisi tukapata uhuru bila kumwaga damu baadaye mwaka 1961. Makumbusho haya yanatunza historia adhimu ya vita ya Majimaji, lakini pia yanatunza historia ya kumbukumbu ya wapiganaji waliopigana vita vya Uganda. Kumbuka wakati wanatoka Uganda, sasa Watanzania wanajeshi walipata ajali katika milima ya Lukumburu. Kwa hiyo pia Tunawakumbuka kwa maana kwamba walishamaliza kazi yao ya uzalendo kwa kupigania nchi yao, kwa kulinda mipaka ya nchi ya nje na Tanzania, lakini pia walionyesha ni uzalendo wa hali ya juu kuifia nchi yao. Kwa hiyo tukitoka hapa sasa tutaenda kwenye makaburi ambayo ni kaburi la Halaiki. Watu zaidi ya 67 walizikwa katika kaburi hilo wakati wanapambana na wakoloni wa Kijerumani. Lakini pia tutaona kaburi ya Nduna Songea Mbano ambaye pia alikuwa ni jemedari mkuu wa hiyo vita ya Majimaji. Alikuwa ni msaidizi wa karibu sana wa Mputa Gama Gozerapasi, ambaye Mputa Gama Gozerapasi alikuwa ndio inkosi, yani mkuu wa machifu wote wa Kingoni wakati huo wa utawala wa Wajerumani na kabla ya utawala wa Wajerumani. Kwa hiyo baada ya hapa basi tutaelekea kwenye makaburi ya Halaiki. Tutalizuru kaburi la Halaiki na utapata bahati ya kuweka shada la maua kwa ajili ya kumbukumbu, hasa katika hii siku ya leo ya kuwakumbuka mashujaa wa vita ya Majimaji. Mashujaa wa vita ya Majimaji, lakini mashujaa wote ambao waliwahi kupigana katika vita zote. Ndio maana siku ya leo ni siku maalum kwamba hata Mheshimiwa Rais kule Dodoma amewahamasisha watu wote mikoa yote kuweza kuadhimisha hii siku adhimu. Lakini sasa leo ni siku nyingine, wewe umetutembelea hapa, ikiwa ni siku pia kumbukumbu ya kuwakumbuka mashujaa waliopigana vita hizi mbili tofauti, vita ya Majimaji lakini na vita ya Uganda na vita zingine ambazo za wakati wa vita ya pili ya dunia na vita ya kwanza. Mashujaa hawa wamekuwa wazalendo, wamemaliza kazi yao. Sasa hivi hakuna vita, lakini tuna vita nyingine ya maendeleo, lakini maendeleo pia na burudani, kwa sababu hapa leo unakuja kuwakilisha nchi yetu katika kupambana dhidi ya Mkongo, na tunatamani, tunategemea wewe ni mshindi na utaendelea kuwa mshindi. Kwa muktadha huo basi tunaweza kuanza kutembea kuelekea yaliko makaburi ya hawa watu, hao mashujaa walionyongwa wakati wa vita Majimaji, lakini na kaburi la huyo Chifu Songea ambaye hata mji wa Songea umechukua jina lake kwa sababu ya ujemedali wake. Taratibu zingine zitaendelea, tutaweka mashada ya maua, lakini pia tutaenda kuzidi kuzuru kaburi la Nduna Songea Mbano, lakini mwishoni tutakuja kwenye mnara wa mashujaa ambao pia unaweza kupata namna ya kuwaenzi hata kwa kuinama kwa dakika chache, kwa sababu leo ni siku ya majonzi, lakini pia ni siku ya kuadhimisha hii kumbukumbu muhimu ya siku ya mashujaa Tanzania. Karibuni sana, karibuni viwanja vya Majimaji, karibuni makumbusho ya taifa Majimaji Songea. Na ukipata nafasi unaweza kutembelea makumbusho ya kumbukumbu ya Dr. Rashid Kawawa ambayo iko Bomba Mbili hapo mita chache kutoka hapa. Basi karibuni sana na wengine ambao mmeandamana na huyu shujaa. Naona tuna hamasa ya kutaka kwenda kuangalia mambo mengine. Kwa muda huu basi karibuni niwakaribishe. Kitabu cha kusaini tutasaini baadaye. Najua wewe ni mgeni wetu, lazima usaini kitabu cha wageni hapa makumbusho.
Rai rai jamani, tunaomba msipige mziki hapa makaburini, tusipige mziki vigelegele wala nini, tuende kimya kimya, tunaombeleza. La pili, tunaomba ndugu zetu wanaotoka Dar es Salaam na waandishi wa habari waende kule, kwa sababu yani makaburi hatutaki iwe vurugu. Tumeelewana jamani? Ndugu zetu watoka Dar es Salaam, kwa sababu sisi tupo hapa kila siku tunateremka huko. Ndugu zetu watoka Dar es Salaam na bondia wetu waende wakatembelea makaburi, tutakutana nao tena hapa, atakuja tena kwenye mnara wa makaburi wa Bikona. Kwa hiyo baada ya maelezo ndugu Kidunda, tafadhali karibu.
Na Seleman Kidunda na maelezo yametolewa na viongozi. Ukiangalia kwa maelezo hapo pia ni kiongozi wa mchezo wa ngumi hapa mkoa wa Ruvuma.
Wakati huo mabondia wengine waliotokea Dar es Salaam tunatambua pia uwepo wapo pamoja na viongozi wa ngumi na Seleman Kidunda wakati anakwenda kuzuru kwenye makaburi iliambatane na mabondia wengine kutokea Dar es Salaam ikiwemo George Bonabucha, Ismail Galiatano, wote pia wanawakilisha JWTZ pamoja na viongozi wengine waandamizi kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania.
Seleman Kidunda huyo. Ni eneo ambalo
Watu ambao mtakuwa hamhusiki sana, mnaweza mkaliacha hilo zoezi huko ili kupunguza idadi ya watu, tukasubiri mpaka zoezi hilo litakapomalizika. Zoezi liende chap chap. Tutambua pia uwepo wa mabondia kutokea nyumbani. Kwa wale ambao hamuhusiki moja kwa moja, mnaweza mkaliacha zoezi hilo la kiprotokoli liweze kumalizika ili tuweze kumalizana na hili jambo letu hapa na tukamilishe ratiba ya siku ya leo.
Kwa sasa tutawasubiri wenyeji kutokea kwenye kaburi la kihistoria ambapo bondia Suleiman Kidunda
Kuna ngazi hapo.
Wewe unakuwa ni kiongozi wa familia hapo, unaona ameshuka ngazi hizo unaelekea ambako kuna
Meisha.
na Suleiman Kidunda wakati anakwenda kuzuru kwenye makaburi iliambatane na mabondia wengine kutokea Dar es Salaam ikiwemo George Bonabucha, Ismail Galiatano, wote pia wanawakilisha JWTZ pamoja na viongozi wengine waandamizi kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania. Watu ambao mtakuwa mahusiki sana, mnaweza mkaliacha hilo zoezi huko ili kupunguza idadi ya watu, tukasubiri mpaka zoezi hilo litakapomalizika.
Mori, zima tu. Mezima.
Zoezi liende chap chap, tutambue pia uwepo wa mabondia kutokea nyumbani.
Huku, hapa. Yenye.
Kwa wale ambao hamuhusiki moja kwa moja, mnaweza mkaliacha zoezi hilo, lakini protokali liweze kumalizika ili tuweze kumalizana na hili jambo letu hapa na tukamilishe ratiba ya siku ya leo. Kwa sasa tutawasubiri wenyeji kutokea kwenye kaburi la kihistoria ambapo bondia Suleiman Kidunda
Kuna ngazi hapo.
wewe unakuwa ni kiongozi wa familia hapo, unaona ameshuka ngazi hizo
Meisha.
na Suleiman Kidunda wakati anakwenda kuzuru kwenye makaburi iliambatane na mabondia wengine kutokea Dar es Salaam ikiwemo George Bonabucha, Ismail Galiatano, wote pia wanawakilisha JWTZ pamoja na viongozi wengine waandamizi kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania. Watu ambao mtakuwa mahusiki sana, mnaweza mkaliacha hilo zoezi huko ili kupunguza idadi ya watu, tukasubiri mpaka zoezi hilo litakapomalizika.
Mori, zima tu. Mezima.
Zoezi liende chap chap, tutambue pia uwepo wa mabondia kutokea nyumbani.
Huku, hapa. Yenye.
Kwa wale ambao hamuhusiki moja kwa moja, mnaweza mkaliacha zoezi hilo, lakini protokali liweze kumalizika ili tuweze kumalizana na hili jambo letu hapa na tukamilishe ratiba ya siku ya leo. Kwa sasa tutawasubiri wenyeji kutokea kwenye kaburi la kihistoria ambapo bondia Suleiman Kidunda
Kuna ngazi hapo.
wewe unakuwa ni kiongozi wa familia hapo, unaona ameshuka ngazi hizo unaelekea ambako kuna.
Meisha. Karibu sana Mputa Gama Guzirapasi. Kwa ufupi sana, huyu Nduna hakuzikwa pamoja na wale wenzake kwa sababu alikaa siku tatu akisubiri akubaliane na wakoloni, kwa sababu walimuomba ili ashirikiane nao aweze kuwatawala Wangoni, lakini yeye akakataa, akakaa siku tatu bila kula. Siku ya tatu akanyongwa, lakini alinyongwa mara tatu, hakuweza kukufa kwa sababu kamba ilikuwa ikikatika, na mwishowe akapigwa risasi, akaja akazikwa mahala hapa. Hapa mahala ambapo unaona hii kaburi inaonekana kama kuna nafasi mbili imetengwa, ni kwamba hana fuvu lake, kichwa chake hakipo. Hata leo asubuhi tumekuwa tukiongea na barozi na watu waliokuwa wameshiriki maadhimisho ya siku ya makumbusho, siku ya mashujaa. Basi diplomasia zinaendelea namna gani kushirikiana na familia ambayo ni wakina Mbano waweze kupata namna bora ya kuweza kurejesha masalia ya huyu bwana Mputa, bwana Nduna Songea Mbano Ruafu, lakini na masalia mengine ya kihistoria ambayo yalichukuliwa kipindi hicho. Kwa hiyo hili ni kaburi lake, labda kwa muda mfupi tu tuiname katika kumwombea huko aliko, basi aendelee kuishi maisha ya amani.
Cha kwanza nashukuru wazee wangu wamenipokea na wameonyesha kwamba kitu kabisa kwamba kijana wao, mjukuu wao kwamba nishinde. Kwa hiyo wamenipeleka sehemu ambazo yani hata mwenyewe kwamba nimefurahi, tumeenda kuzuru katika makaburi tumeona. Kwa hiyo mimi tunachosema ushindi utakuwepo. Kama wazee wenyewe wamelipokea hivi, basi na imani na mimi nitafanya vizuri tu. Waje kwa wingi uwanja Maji Maji, kwa sababu sisi wote ni wa huku huku kwetu nyumbani. Kwa basi waje waangalie burudani. Mimi siwezi nikasema maneno mengi sana, udambu wangu wanaojua. Kwa hiyo waje tu uwanja Maji Maji tarehe 30.
Mimi kwanza namshukuru mgeni wetu, alipanga, ametokea, malengo ametueleza, nia njema, ameomba kwanza baraka, na nafikiri utaratibu tumeufanya na tutaendelea kuufanya. Mimi binafsi kwa hatua hizi zilizoanza kuchukuliwa, nina imani ya kupata ushindi huyu kijana wetu. Tutaona aibu apigwe kijana wetu ya atambe. Hili hatukubaliani nalo. Na malaika yetu, Mungu na malaika yetu lazima yatamlinda. Kwa hiyo uwe na imani.
Asante.
Maliza ufundi wako wote, shida hakuna na utakuwa salama wasalimini. Tunataka Tanzania tupate sifa.